Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu za mchana wa leo mkiwa na mie wenu Swaleh. Viongozi wa kaunti ya Pokot Magharibi wanasema huenda tatizo la ukosefu wa usalama linaweza kudhibitiwa iwapo serikali itaongeza maofisa nyanjani na kubaini mipaka ya kaunti za wafugaji. Viongozi hao wanasema kuwa uhasama baina ya jamii za wafugaji unachochewa pakubwa na suala la mipaka. Collins Shitiabai na taarifa kamili.
Wakuu wa serikali, viongozi na wakazi kutoka maeneo mbalimbali ya kaunti ya Pokot Magharibi wamekongomana hapa ili kujadili mipaka iliyoratibiwa na serikali hivi majuzi, wakazi wakisema itasaidia kuleta huduma za serikali karibu na wananchi.
Na huko watafute jina hiyo sub county, ndio deputy county commissioner pamoja na ACCs na chiefs na ofisi ya police na administration police watasaidia command hiyo insecurity along that belt. Na hii mkutano itatusaidia kama Wapokot pia tujue our boundaries.
Kuchochea wananchi walete safari moja, walete amani, na boda ni ya serikali na kila mtu anaweza kuishi mahali popote, kwa maana hatuna raia hana chake.
Viongozi wakitumia fursa hii kuitaka serikali kuharakisha juhudi za kuweka mipaka baina ya kaunti za wafugaji, wakisema itasaidia pakubwa kuzima uhasama.
Ndio watu waanze kuweka mashule. Mambo ya kusema saa yote tiate hii wapi? Hii ni serikali yenyewe ndio imesababisha hiyo, kwa sababu ya ile laxity yao ambayo wakimaliza hiyo kitu. Lakini wakiweka sasa kila kitu kama sasa vile tulivyo hapa hivi, kama vile nimesema mfano hapa Trans Nzoia, hakuna mtu anasumbua sasa huko, hata watu wanatembea usiku na mchana kufanya biashara yao.
Wakati mambo imetokea hata hiyo ukosefu wa usalama, mtu ya kuuliza sehemu ile inakuwa ni kumbe ni mbali. So saa hizi hii itasaidia especially kwa hii West Pokot, sababu kati yetu na mpaka yetu na Turkana, mpaka yetu na Elgeyo Marakwet, na hata pia tumeomba serikali wale ambao wameenda retire na wajajaza zile nafasi waweze kujaza kwa haraka.
Kwa sababu Waziri Kindiki alipokuwa pale Sarmach tarehe 15 alisema kwamba eneo zote ambazo zimegazetiwa na serikali ni hivyo, hakuna mtu anaweza kuja kupingana na eneo ambazo zimegazetiwa na serikali, na tunajua kwamba Ombolion, Kaur, Kases yote imegazetiwa kwamba ni eneo ambayo iko katika West Pokot County.
Viongozi wanaitaka idara ya polisi kuanza kuwatuma maafisa katika baadhi ya mikutano ya wanasiasa ili kuchunguza matamshi ya uchochezi, wakidai kuwa wengi hutumia mikutano hiyo kueneza chuki.
Challenges zile ziko hapa awali ni kwamba asasi za kiserikali haziko karibu wakati mambo ya insecurity inatokezea.
Sema kwamba sasa kwa sababu yeye amepewa nafasi kuwa governor ya Turkana, yeye anaweza ongea vile anataka, hata akichochea watu hakuna vile atafanya, hakuna kitu atafanyiwa. Hiyo ni makosa. Tumeona viongozi wengine hapa West Pokot, saa zingine hata wengine wameambiwa mkuje mrecord statements, na sasa ule hatujasikia. Mtu kama akiwa governor asitoe matamshi kwa sababu watu wanaweza pigana, na wakipigana kwa sababu yake, sasa serikali should take responsibility because we have addressed this. Hata juzi aliongea kuhusu Mheshimiwa Kindiki.
Serikali imebuni divisheni 7 mpya katika kaunti ya Pokot Magharibi ili kuimarisha usalama. Wakazi wanasema kwamba maeneo haya yatasaidia pakubwa kupata usalama haswa katika maeneo ya mipakani. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.
Pokot Magharibi tuelekee huko Meru ambapo familia moja